Ndio mlipaji mkuu wa serikali. Naomba fuatilia hili kwa karibu sana, bila muhali, fuatilia kwa karibu sana, kwani ukitia mwana kulia utalia wewe. Hivi inakuwaje? Haiwezekani. Taasisi ni za serikali, mfumo ni wa serikali, inakuwaje leo unakwepa kutumia mfumo wa serikali? Maana yake nini? Maana yake wewe una nia ovu. Kama mkuu wa taasisi yoyote nunuzi, sheria, kanuni na taratibu zimeelekeza taasisi hizo zote zitumie mfumo, yeye akawa amekwepa huyo kutumia mfumo, maana yake kwamba ana mens rea, ana nia ovu na ndani yake kuna tendo ovu. Asingekuwa na nia ovu, ila ana matendo maovu. Taasisi sio ya kwako wala sio ya kwangu, inakuwaje ufuate maelekezo? Nia yako ni ovu, na serikali haitomvumilia mtu yeyote wakati wowote kwa ubadhirifu wa aina yoyote, itamshughulikia. Mmenyamaza hapo, hampigi makofi. Narudia kusema serikali haitomvumilia mtu yoyote wakati wowote, siku yoyote, mahali popote, katika taasisi yoyote ambaye atafanya ubadhirifu wa mali ya umma, itamshughulikia. Tunatambua kwamba wako ambao wanafanya kwa makusudi na bila halali, ndio maana wanakwepa mfumo. Wataalamu wa sheria wanajua wenyewe, mtu anafanya kosa willful with the unlawful, hatutomvumilia. Mwenyekiti, wasilisho lako pia limeonyesha kupungua kwa wastani wa viwango vya uzingatiaji kwa taasisi nunuzi zilizokaguliwa. Hali hii hairidhishi na haina afya kabisa, na hivyo naelekeza mamlaka kubuni mbinu madhubuti za kuimarisha ufuatiliaji na ukidhi wa sheria. Nichukue nafasi hii pia kuipongeza mamlaka kwa kazi za uchunguzi na ukaguzi maalum zilizofanyika katika mwaka husika wa fedha na kuiwezesha serikali kuokoa fedha za umma. Niwahakikishie fedha hizo zilizookolewa zitaenda kutumika katika kuleta maendeleo ya nchi hii na kutoa huduma kwa Watanzania kama vile ujenzi wa vituo vya afya, maji safi na salama na madarasa. Vile vile matokeo ya uchunguzi na ukaguzi huo yamebainisha serikali imepata hasara ya jumla ya Tanzania shilingi bilioni 8.77 kutokana na ukosefu wa uwajibikaji, ufanisi, uwazi na uadilifu kwenye taasisi 12 zilizochunguzwa. Nirudie kusema, wako watu ambao kwa maksudi wanakiuka uadilifu, kwa sababu kwa maadili yetu ukizaliwa tu Mtanzania unatambua kufanya kazi kwa uadilifu, unatambua uwajibikaji, lakini kwa maksudi mtu anafanya kazi bila kujali yeye ni nani, ameaminiwa ni nani na anaonekana ni nani. Niwaombe sana watumishi wenzangu, tufanye kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Katika mambo matatu ambayo napenda sana kuyazungumza, naomba naibu katibu mkuu na watumishi wenzangu tuyasikilize. Mambo matatu muhimu, ukiyazingatia hayo utafanya kazi kwa uadilifu, kwa uwajibikaji na uwazi kabisa. Jambo la kwanza, lolote ambalo unalifanya hapa duniani, jua kwamba Mwenyezi Mungu anakuona. Kwa hiyo wewe mtangulize Mola wako kwanza. Huo ndo wajibu wako, mtangulize Mola wako kwanza. Kama wewe Mungu humuoni, wallahi thumma wallahi, Mwenyezi Mungu anakuona. Na ndiyo maana mwisho wa siku mtu amefanya ubadhirifu wake kwa kujificha kabisa, lakini Mwenyezi Mungu anambainisha kwa kuwa yeye anakuona na anajua anachofanya sicho.
Wewe siku zote uko kwenye majumba ya ibada, unaenda kufanya ibada gani kama huku unasimamia ubadhirifu? Lakini jambo la pili, ukiaminiwa jiaminishe. Serikali imekuamini, imekufanyia vetting mpaka umekabidhiwa nafasi hiyo ulionayo au mpaka umeajiriwa. Serikali imekuamini, basi na wewe jiaminishe. So tunasema ukiaminiwa jiaminishe. Jambo la tatu, subiri kichache upate kingi. Subiri kichache upate kingi. Kile unachohisi wewe ni kidogo unachokipata kwenye mshahara wako au maslahi yako mengine, fanya subra kwa hizo, siku moja utapata kingi, kwa sababu serikali inajua kazi zetu au kazi zenu zinazofanyika. Inawezekana siku moja ukapata promotion. Ukipata hiyo, basi kile kichache ulichosubiri umeenda kupata kingi. Ni waase sana jambo la kufanya uadilifu katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Vitendo hivi ni vya jinai vinavyohujumu uchumi wa nchi yetu, na hivyo hatua kali hazina budi kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria. Nirudie kusema, kwa mtu yeyote, mahali popote, siku yoyote, wakati wowote, atachukuliwa hatua kali endapo hatakuwa mwadilifu katika utendaji wake wa kazi. Kwa msingi huu, natoa maelekezo kwa vyombo husika vya jinai ikiwemo TAKUKURU, na punde hivi nimewakabidhi ripoti vitabu vitano hivyo, naomba vifanyiwe kazi na kuchukua hatua stahiki mara moja kwa zile taasisi zote ambazo zimekiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa. Aidha, ni dhahiri kuwa serikali haitavumilia hata kidogo taasisi zinazokiuka sheria, kanuni, miongozo ya ununuzi wa umma na hivyo kurudisha nyuma juhudi za kuleta maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila mmoja ni shahidi, anaona namna Mheshimiwa Rais anavyopambana kuongeza kasi ya uchumi wa nchi hii, alafu leo watokee wachache tu kwa maslahi yao, kwa matakwa yao, warejeshe maendeleo ya nchi hii.